Soma basi neno la Mungu kwa kugomboa wakati. Tutasoma kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 33 hadi 34, kisha tunashuka 50 hadi 53. Nilijua itakuwa vile tu. Matthieu chapitre 27 verset 33 à 34, kisha tunaruka verset 50 à 53. Ah! Sasa kama tunaongea Kiswahili ya maki fale niseme 33. Sawa. Mathayo 27 mstari wa 33 mpaka 34, kisha tunaruka mstari wa 50 mpaka 53. Pale inaenea. Okay. Leo nina mada nzuri, lakini mbele niiguse ndamalizia vidonda 7. Tulishagusa vidonda vitatu, nitagusa tena fumbo ambazo ziko ndani ya vidonda vile vinne, kisha mimi nagusia kitu kidogo inasema matukio ya kufa kwa Yesu. Asante sana, tusome papa.
Tunasoma Mathayo 27
Ndio.
33 hadi 34. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakafika mahali paitwapo Golgota, ambayo maana yake ni mahali pa fuvu la kichwa.
Ndio. Sema vuvu la kichwa. Manake crâne. Ndio, au mfupa ya kichwa. Merci papa, endelea.
Wakampa Yesu divai iliyochanganywa na nyongo ili anywe, lakini alipoionja akakataa kuinywa.
Ndio.
Amena.
Amen.
50, Biblia inasema Yesu alipolia tena kwa sauti kuu akakata roho.
Ndio.
Wakati huo huo pazia la hekalu likachanika vipande viwili, kuanzia juu hadi chini. Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamekufa ikafufuka. Wakatoka makaburini, na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi. Basi yule jemadari na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoona lile tetemeko na yale yote yaliyokuwa yametukia, wakaogopa, wakasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ni neno la Bwana.
Amen. Tunaweza shangilia kwa ajili ya usomi wa neno la Bwana. Nyumbani utaenda soma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Manake Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Nafikiri nisome katika lugha ya Kimombo tusikie inasema nini, sababu nasikia nitagusia na upande ule. Esaïe chapitre 53 verset 4 à 5 inasema hivi: Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé, et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Amen. Naomba tena tushangilie mzuri usomi wa neno la Mungu. Faida au kwa nini Pasaka ni karamu muhimu katika maisha ya Mkristo. Hii ndiyo mada tulianza zungumzia katika juma hii. Tuliona faida mbalimbali. Tuliona kwamba Pasaka haikuanzishwa na mtu, lakini ni Mungu peke yake ndiye mwanzilishi wa Pasaka. Tuliona kama wana wa Israeli kwa makusudi wapate kutoka Misri, ilibidi Mungu awatie katika karamu hii ya Pasaka, na akawapatia masharti ambazo watatembelea ili wapate kutoka katika utumwa. Na hii sababu ya kwanza ya Pasaka kuwa muhimu katika maisha ya Mkristo ni sababu kupitia Pasaka tunatoka katika utumwa wa shetani. Hatutawaliwe tena na shetani, sababu toka Adamu afanye dhambi ulimwengu wote wakakuwa watumwa wa shetani. Lakini ilibidi Mungu akuje na Pasaka kuletea wanadamu Pasaka ili tupate kutoka katika utumwa na utawala wa shetani. Tukaona picha nne za Pasaka. Tukaona kama Mungu alisherekea Pasaka, nafasi ya Pasaka katika maisha ya mkombolewa. Tukaona Pasaka kama chakula na tukaona Pasaka kama kumbukumbu. Tukasema Pasaka kwa upande wa Mungu ilikuja kumpatia Mungu pumziko kwa ajili ya ukombozi wa binadamu. Tangu Adamu alifanya dhambi, Mungu hakupumzika. Mungu alikuwa anatafuta njia ile ambayo atafanya wala atapitia ili mwanadamu aokolewe. Lakini ikachukua muda mrefu, na siku moja ilibidi Yesu avae mwili na aitwe na Yohana Mbatizaji kuwa yeye ni mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Na Yesu alipokufa Golgotha akasema yote imekwisha. Alikuwa anatangaza kwamba hata Mungu naye anaweza sasa kupumzika, sababu yeye ambaye ni sadaka ya Pasaka amekufa ili mwanadamu akombolewe. Upande wa mwanadamu wala wa mkombolewa, Pasaka ni ya muhimu sana, sababu hapa ni kupitia damu ya ule mwana kondoo ndo mkombolewa na mzaliwa wa kwanza alipata uzima. Pasaka kama chakula ni sababu Yesu Kristo anaitwa mkate wa uzima. Tunapomla yeye ambaye Paulo amesema kwa Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 7 ya kwamba yeye Pasaka yetu alichinjwa. Tunapomla yeye tunapata uzima wa milele. Ndio maana akasema katika Yohana 6 mstari wake wa 53 kushuka, akasema mtu asipoula mwili wangu na asipoinywa damu yangu hawezi akapate uzima wa milele. Na Pasaka kama kumbukumbu ilifanyika mara moja tu katika Misri ili wana wa Israeli watoke. Siku zingine hawakufanya tena ili walipitia Misri, lakini walikuwa nakumbuka. Ina maana kwetu lazima kila mara tuwe nakumbuka kazi aliyoifanya Golgotha Bwana Yesu kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Bwana asifiwe. Nani aliyekombolewa? Patie Yesu makofi na vigelegele. Niko nafanya resume juu ni rattraper venye hatukukuwa nao. Katikati ya juma tukaonesha kama katika faida zile za Pasaka katika maisha ya Mkristo ni sababu Pasaka ni akiba kwa mambo yetu yote. Tukaona kama Yesu alikufia Golgotha kwa kuchomekwa misumari na kwa kuchomekwa mkuki. Lakini Yesu, pardon munielewe, mendairudilia, haiko kumsalaba njo Yesu alitugombole. Kumsalaba likiatimiza vyenye alifanyaka na dunia haiyakuwa. Petro anasema hatukukombolewa kwa damu za wazazi wetu, lakini tulikombolewa kwa damu ya samani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliwekwa kuwa mwana kondoo asiyekuwa na hatia wala uchafu wala ulema. Aseme yeye ni mwana kondoo wa Mungu aliyewekwa Kabla misingi ya ulimwengu kuweko, na akafunuliwa kwa wakati ulioandaliwa. Na Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema, na wale wote ambao jina zao hazikuandikwa katika kile kitabu cha mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, watamwabudu au wakamwabudu yule mnyama. Manake Yesu alichinjiwaka na dunia haiyakuwa. Adamu alikuwa hayafanya zambi, lakini dawa ya zambi ya Adamu ilikuwa ilishakuwa. Nataka niambie mtu moya leo, balozi wanaweza kutumia ile pesa, lakini dawa ya ile pesa ilikuwaka na hauyapata pesa. Banaweza kutega laana, lakini dawa ya laana ilikuwa na hauyalainiwa. Aliambia Yeremia, kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako, mimi Mungu nilikujua na nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Nataka niambie mtu mmoja, hata unapitia udogo leo, unapitia uchanga, wewe uliinuliwa na Mungu kabla hujaingia kudunia. Niambilie jirani, usinionee, Mungu aliniinuaka na siyakuwa hata. Non, non, la solution à ton problème a existé avant ton existence. S'il est l'agneau de Dieu qui a été immolé dès avant la fondation du monde, cela veut dire notre salut n'a pas commencé à la croix. Notre salut a commencé avant même que nous n'arrivions sur terre. Tulikuwa hatujafika duniani, lakini Mungu alishatuokoa tayari, alishatukomboa tayari. Mwenye atakutega anachoka bure. Juu pase kabla misingi ya ulimwengu haiyawekwa, ulirukaka ile mtego zamani, zamani, zamani. Kwa hii msalabani alikuya kutimiza na kukamilisha aliyoifanya tangu zamani. Gusa jirani, mwambie Yesu ni akiba kwa mambo yako yote. Mwambie ayo mu français, Jésus est la provision pour nous tous. Muma manque zako, il est la provision. Il est notre provision salutaire. Yeye ni akiba ya wokovu wetu. Ni neno linasema hivyo. Na njoo nikaambia watu mjuma, kumsalaba alitobolewa, lakini kabla dunia haiyakuwa alichinjwa. Mungu alimchinja. Uniambie zambi haiyakuwa lakini anachinjwa. Maana Mungu alitrasaka plan ya salut, plan ya redemption. Akajua ndaumba mwanadamu, shetani atamwangusha. Kuko byenye baadui yako banakufanyiziaka bubuwerewere. Bo banawaza banakutesa, kumbe biko natimiza njia yenye Mungu alipanga juu uendelee. Bwana asifiwe. Tukasema tena kama Yesu kupitia damu yake kama Pasaka yetu tumepata ushindi. Ndio maana ni lazima tusherekee hiyo Pasaka. Na ushindi tunaipata kwa njia mbalimbali. Ya kwanza tunapata ushindi juu ya shetani, sababu Biblia inasema tulimshinda yule nyoka mkubwa, maana shetani, kupitia damu ya mwana kondoo. Ya pili tunapata ushindi juu ya zambi. Zambi haiwezi tutawala, haiwezi tudomine, na Yesu aliimaliza Golgotha. Na ya tatu tunapata ushindi. Nani mtakumbuka inisema? Nishasema zambi. Juu ya shetani, juu ya zambi na juu ya mauti. Juu Yesu ndio iko na fungulo ya Hades. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura yake 1 mstari wa 18, anamwambia Yohana, mimi Yesu nilikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai na nimeshinda mauti na mimi niko mzima milele. Na ni mimi ndiye nina funguo ya Hades. C'est moi qui détiens la clé du séjour des morts. Manake we hautakufaka kumpango ya shetani. Siku Yesu atasema uende sasa njoo utakufa. Niambie jirani, hautakufa mu accident. Mwambie hakuna lisasi itakukamata. Hakuna sumu itakuweza.
Hakuna kifo ya binadamu itakukamata. Utakufaka na ulishazeeka, ulishatimiza mission yako. Na baada ya pale ni uzima wa jambo waenda mbingu. Amjambo waenda mbingu. Amjambo washindi wa mauti. Maandiko yanasema alivyo Kristo vile vile njo tuko. Kama alishinda mauti, manake mie na wewe mauti haina nguvu juu yetu. Lufu haina nguvu juu yetu. Kama haina nguvu juu ya maisha yako, lufu haitabeba kazi yako, haitabeba ndoa yako, haitabeba relation zako, haitabeba projet zako, haitabeba ndugu yako. Wewe utaishi uzima na vyako vyote vitapata uzima. Nasema uzima iingie kwa maradufu kwa jina la Yesu, kwa wingi kwa jina la Yesu. Ndio mambo tulikuwa nazungumzia, na tukasema muhii hali ushindi kupitia damu ya Yesu. Jua aende tuokoa, alimwanga damu yake mara mingi. Tukasema alimwanga sasa iko nenda Golgotha, alimwanga damu mara 7. Alimwangia damu Getsemane, katika bustani ya Getsemane, ambako jasho yake iligeuka kuwa matoni ya damu. Ile walikuwa mjuma banaelewa. Bingine niishaitia ku YouTube. Mkitaka fuata mafundisho yote na integralite ya mafundisho, mtaenda tu andika ku YouTube Narcisse Lukogo Abraham, mutapata mafundisho zote pale. Ishafika wakati unapendea mjamaa yenye banajiweza, banaona saa vile hauko wa niveau yao. Kumbe Mungu alishakutia ku niveau ya kuwazidia hata. Njo vile vitatokea kwako. Batawaza hauweze, kumbe ulishafika na ulishavuka zamani. Sasa leo tuendeleshe vidonda. Tulisema kidonda ya Getsemane, tukasema kuhusu kilonda ya mgongo, walimupiga mijeredi kwenye mgongo, na tukasema gisi wakamngola mandevu, kilonda ya tatu. Ile ya mandevu niliona watu walichangamkia grave. Amen, amen. Sasa leo nataka gusa kidonda ya ine. Kidonda ya ine, alivikwa taji ya miba. Gusa jirani mwambie taji ya miba. Kitabu ya Yohana 19 mstari wa pili. Jean 19 verset 2. Tunasoma pia Matthieu chapitre 27 verset 29. Batusomee haraka haraka. Yohana
Yohana sura 19 na vesi yake ya pili, Biblia inasema
ndio.
askari wakasokota taji ya miiba.
Ile Kiswahili mimi naipenda, asema kaisokota. Mnajua kuisokota? Maana kuisere, kuibananisha.
Ndiyo.
Ndio.
Askari wakasokota taji ya miiba, wakamuvika Yesu kichwani,
Ils dressèrent une couronne d'épines yenye bakavalisha Yesu mkichwa.
wakamvalisha joho la zambarau. Amen.
Amen. Mathayo 27 mstari wa 29. Maana Mathayo 27 mstari wa 29.
Mathayo 27:29, Biblia inasema wakasokota taji ya miiba, wakaiweka kichwani pake, wakamwekea fimbo katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele zake na kumdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi.
Ndio.
Amen.
Amen. Taji ya miba. Yesu alipitia mateso ambayo hakuna mtu alishawahi ipitia. Na huyu mwenye iko napitia mateso ni innocent. Hana deni ya mtu, hana shida na mtu, alisumbuka kwa ajili ya watu. Ilifika wakati maisha yake yote anakiatimiza andiko ambayo Ayubu alisema, Aseme maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo imejaa taabu. Alipoanza elekea Golgotha, kisha yeye kupigwa kwa mijeledi, kisha yeye kusingiziwa, kisha yeye kustakiwa kwa maneno ya uongo. Maandiko inasema wakaenda katika pori, wakachukua miba, na wataalamu wanasema ilikuwa ni mamiba ya masantimetre ya mingi sana. Hawakuchukua mwiba moya, lakini wakachukua taji ya miba. Manake kuna vipimo walikuya nayo, wakapima kichwa ya Yesu juu ba confectionner couronne yenye itaenea kichwa yake. Kuna watu huku hawakuwake na huruma ya wengine. Uniambie mtu aone vile mwiba inalumaka. Tulikuwa watoto tunatembea mpori, kamwiba kakupitako tu kidogo, mara moja damu inatoka na unalia. Sasa hawa wanachukua wingi wa miba na wanaifanya kuwa taji bila huruma. Nafikiri na kwa mwenye sasa alikuwa anaitengeneza mwiba ilimtobola naweza lia, lakini mafikiri ya kuacha kutengeneza taji hakukuwa nayo. Akakazana kwa makusudi tu ya kumuumiza Yesu. Tena ni kumuumiza yule ambaye ataenda muokoa. Watu wakikusudia kukufanyia mabaya, hata uwe mtu mwema kwao, watafanya mabaya tu juu yako. Narudilia, mtu akitaka, kama ni mtu mbaya, hakuna maombi yenye unaweza omba ibadilishe roho yake mbaya. Akiandaa kukufanyizia mabaya, raha yake mpaka aone wewe uko nateseka. Kuko watu huku nje banakosaka raha bakiona wewe uko muamani, lakini bakiona unateseka ndio inakuwa raha yao. Niulize, ni faida gani unapataka kufurahia mateso ya jirani yako? Ni nini unaweza pata? Malipo gani utapata saa mwenzako iko nateseka njoo wewe unashangilia? Ile ni roho mubaya, ile ni roho ya ushetani, ile ni roho ya uchawi. Nafikiri ukuwe na wazia wengine mabaya, na kienye hauwezi taka bakufanyizie, usikifanyizie mwenzako. Lakini hawakukuwa na huruma na Yesu. Wako nafanya hii, maandiko yanasema wakishaeneza taji wakamshimika hayo mkichwa. Hawaishimike kwa huruma. Kuna mtu anaonaka uko nalia, anakuongezea kilio. Sababu hapa Yesu alikuwa haiko na cheka, alishapigwa, hana tena form, mandevu ishaongolewa, machozi ishatoka, jasho ishageuka damu, mgongo njoo tusiseme, iko nateseka, wanamuongezea mateso ingine. Huku nje kuna watu hawana huruma. Atakukutana na kaamani kidogo, anakubeba kale kaamani na anakuachia tena kilio, anakuumiza tena zaidi. Unaweza mwambia bien kwa nimetoka nilishakateseka, pardon gisi mimi nakutanana na wewe usinitese, na anakutia mwana kwambia pamoja na mie ukuwe sur 100% hautateseka. Hakutapita siku mbili anakuumiza. Na hii ilifikia Yesu. Niseme tu, hakuna kitu tafanya juu epuke watu wabaya, isipokuwa tu kumwachia Mungu ashughulikie watu wabaya wa maisha yako. Ndio maana nikasema katika juma, kwa wengine usijitetee, mengine usitake jidefendre. Unapotaka jitetea ni pale unapatia mwenye kwa kutakia mabaya nguvu ya kukufanyia mabaya. Acha jipigania, acha wakufanya mabaya yafanye, lakini wewe umwachie Mungu soro yako, atakutetea na atakutosha mwile magumu. Wanamvika taji ya miba. Hapa banaheshimika. Ukisikia taji ni jina mzuri, lakini kile kinajenga taji haiko kizuri. Kila mtu akisikia mwiba anaogopa, lakini taji kila mtu anaipendaka. Kumbe walikuwa hawajue hii ufunuo yenye ndagusa sai. Mko na mjengea taji ya miba. Miba ni symbole ya humiliation. Kumbuka wakati Adamu anafanya dhambi, Mwanzo sura 3 mstari wa 17 hadi 18. Maandiko yanasema Mungu anaambia Adamu, kwa ajili yako udongo imelainiwa, na kwa jasho la uso wako utakula chakula inayotoka katika udongo. Na Mungu akaongeza, udongo itakuzalia miiba na michongoma. Yawezekana hawa walikuwa nafanya hivi, banawaza biko na tesa Yesu kumuvika taji ya miiba, kumbe hawajua ufunuo yenye biko naende yako. Biblia inasema mahali mtumishi wa Mungu atusomee katika Isaya 33, aseme ni yeye ndiye alichukua mateso yetu, hata hasira ambayo ilipaswa tuangukia ilimwangukia yeye. Mkumbuke wakati Adamu alifanya dhambi, udongo haikufanyaka dhambi. Mejuu ya Adamu udongo ikalaaniwa. Hasa hapa walipochukua miba ambayo ni picha ya laana ya udongo, manake balibebesha Yesu laana ya udongo. Or mie na wewe tulitokea wapi? Manake laana yenye ilikuwa na tukarakterize, ile laana yenye ilikuwa naishi maisha yetu, ilibidi Yesu abebe ile miba juu mimi na wewe tusilainiwe tena. Ile kubeba taji ya miba manake hautalainiwa tena. Kila njia yako tatembelea, hautasumbuka tena, hautatobolewa tena, miba haitakutesa tena. Unajua miba ni ile misongomano yenye mtu anapitiaka, misukosuko yenye mtu anapitiaka. Unafanya hiki akikamate, unapima relation haikamate, batu ni kukudanganya tu, inakuachia maumivu. Yesu alibeba ile kupitia taji ya miba. Nilitaka niinue mkono ya kuume nimwambie mtu mmoja, nasema fini mateso yako, fini mikoshi ya maisha yako. Yesu kwa kuvikwa taji ya miba alibeba aibu yako, alibeba laana yako, alichukua mateso yako. Désormais ukipanda shamba hautakutanana na miba. Kuko tu batu miba benye batakuachanisha nao. Kuna mtu anipe amena niongee. Niongee nisiongee? Mbele bavalishe Yesu taji ya miba. Balitosha miba wapi? Balitosha kubudongo. Maana ile miba mbele itese Yesu ilikuwa natesa nani? Si ilikuwa natesa udongo. Lakini juu ya Yesu miba ya kutesa udongo ikaachana na mateso kutesa udongo, udongo ikakuwa libere. Nataka Mungu akuondolee watu wa kukutesa. Kila mtu mwenye anakuwaka ala base ya malere yako, hii mwaka haitaisha na hayatoka. Nataka niseme bale banaume ya kukuya kukupotezea wakati, Mungu atabatosha kwa maisha yako. Bale batu bakukuletea stress, Mungu atawaondoa kwa maisha yako. Niambilie jirani, uko mwiba au uko consolation kwa maisha yangu? Niulizie, wewe ni mwiba wala ni faraja ya maisha? Mwambie kama uko mwiba utatoka, utaniacha, Mungu ataleta faraja ya maisha. Hatuna lazima tena ya watu wa kutusumbua, hatuna lazima tena ya watu wa kutulumiza. Tulishalumia sana, batu wache sasa. Niambilie jirani, pardon, niache na amani sasa. Ulishanilumiza sana, niache sasa. Ulishanionea sana, niache sasa nipumue. Ulishaka nisumbua sana, acha sasa na mie niishi raha. Usinikoseshe tena raha, usinikoseshe tena amani, usinikoseshe tena furaha. Na mie niko mtu, niko na roho, niko na besoin ya kurespirer di. Haiko wetu njo wa kunisema, wetu njo wa kunitukana, wetu njo wa kunisonga, wetu njo wa kunisikilia wivu. Niache sasa na mie niende ishi raha. Juu Yesu alibeba taji ya miba juu nipate uhuru. Inaingia kabisa. Ndio maana pole kwa ex. Narudilia, pole kwa ex yako. Acha niseme pole kwa ba ex yangu. Mara mingi ex anakuachaka na wazo utateseka. Kumbe yeye alikuwa tu Yohana Mbatizaji. Alikuwa anachungiana nafasi.
Mwenye atakuya atakuwa zaidi ya ule ex mwenye alikuonea. Hata mkanisa kuna kuwaka ba ex. Bo, kama mulipendana mwisha achano mwambie bo utakuwa tu ex yangu, bahati yako tuko ba sœur et ba frère en Christ. Mimi nasema mubaya na lobi mabe, pole kwa ex. Juu tutapata wa kumkorije, tutapata wa kumkosoa. Mwenye si peke tutaona tunasema vraiment ule ifale niache juu nipate huyu bogari, juu nipate huyu malaika. Taji ya miba alivikwa juu mie na wewe, laana ituache. Manake nikigusa kidogo maisha ya Yesu, kwa kumuvika taji ya miba waliifanya kwa kumcheka, kwa kumziaki, kwa kumuonea. Kuna watu kama Yesu wanaonewa sana, hawapewi vitu vizuri, wanapewa tu vitu vibaya. Walimuvika taji ya miba kwa kumcheka, mpaka maandiko nasema asena wakamletea fimbo ya rozo, maki fimbo ya litete, kisha wakaanza piga magoti mbele yake, anamwambia mfalme wa Wayahudi, tutawale, tuongoze. Ni kumutapa ya kumuzarau, kumutapa ya kujimoke naye juu iko muhali ya mazarau. Niambilie jirani, usinionee na usinizarau juu niko nateseka sai. Juu apres hii mateso ndaenda ishi raha, apres hii kazarau ndaenda pata heshima. Usikuwe haraka kunizarau na haujue ujio yangu itakuwa je. Yawezekana mie njo ndakusaidia, yawezekana mie njo ndakutosha mumadharau. Acha nizarau, acha nionea. Nikiingia katika ufunuo mkubwa, alivikwa taji ya dharau, kumbe akienda mbinguni, Apocalypse chapitre 4, les 24 vieillards, asema naondoa mataji za dhahabu banazitia kumigulu yake. Manake anatatuambia kama msalaba ilinipatia taji ya miba, nikifika mbinguni mataji za dhahabu njo zenyewe ndaanza tupiwa. Mwenye aliteseka Mungu akuletee heshima. Okay, kitu mimi napenda mon Dieu, Yesu balimuvalisha taji ngapi za miba? Ni ngapi balimuvalisha? Si taji moya. Mebase ngapi njo biko na mtupia mataji? Manake batakutupia zarau moya, Mungu anakuletea heshima 24. Oh. Niongee nisiongee? Banasema ni wazee. Or bakisema wazee, manake biko na miaka mingi, njo maana banabaita wazee. Or hii taji ya miba ilifanyika kwa siku moja. Manake aliteseka siku moya, kumbe kuko bebatakia na miaka mingi ya kumdevoir respect. Mungu akutananishe na watu wa kukuheshimia, akutananishe na watu wa kukuheshimia, wa kukusaluti na kukupatia utajiri. Gusa jirani umwambie usicheke umaskini wangu. Apre umaskini ni utajiri. Kama ushaolewa usinicheke mimi siyaolewa. Kama ushafanya mariage usicheke wenye hawayafanya mariage. Samuel yako ilikuwa mariage ya kawaida. Me yeye sasa ingia mu mariage. Inchi yote tazungumzia mariage yake. Ikuwe unabii kwa ajili ya vijana kwa jina la Yesu. Kidonda ya tano haraka haraka. Mikono yake ilitobolewa. Walitoboa mikono yake kwa kumpiga misumari. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 39, maana 39, 39. Luc chapitre 24 verset 39. Inasema papa.
Luka sura 24 na vesi yake ya 39, Biblia inasema,
Ndio. Ufike mpaka 40. Ndio papa.
tazameni mikono yangu
Hapa Yesu aishafufuka. Njoo anatokea wanafunzi. Anawaambia mie huyu niko mzima. Mtu mwanjo Thomas kasema bongo yako haiko wewe. Njoo mnasikia njoo kwa ile slogan tokea akaseme kusadiki kwa Thomas ni kujionea.
mpaka jioni. Ndio.
Soma papa.
Amen. Tazameni mikono yangu na miguu yangu.
Muone mikono yangu. Na maana tunataka mata mikono na miguu.
Ndio.
Maana kilonda ya tano na ya sita.
Na ya sita, muone kuwa ni mimi hasa.
Aha.
Niguseni muone, kwa maana mzuka hauna nyama na mfupa.
Muzuka maana njo roho.
Ndio.
Roho hana nyama na hana mfupa.
Mfupa.
Achia pale papa.
Amen.
Sema mikono ilitobolewa. Kwa nini watoboe mikono ya Yesu? Ni mikono yenye haina dhambi. Ni mikono yenye ilikuwa nafanya ishara. Katika Biblia mkono, hasa mikono mbili, inaongea vitu vingi sana. Lakini nichukue tu Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Tusomee papa. Juu tuelewe maana ya mikono. La Torati 28:12. 28:12. Juu sana kwa sema ma 20, mara mshajua 20. Juu mnaimba wazee 20 na ngapi? Maana nikisema 28 mnajua 8 njoo munane.
Kumbukumbu la Torati sura yake 28 na vesi ya 12.
Ndio. Ndio.
Bwana atafungua mbingu,
Bwana atafungua mbingu kwa ajili yako.
ghala zake na baraka zake, kukupa mvua kwa majira yake na kubariki kazi zako zote za mikono yako.
Ndio. Achia pale.
Amen.
Bwana atafanya nini? Atabariki kazi zetu zote za nini? Depuis Mungu alisema hii neno kupitia kinywa ya Musa, haikutimilikaka kwa mtu. Kumbe ilikuwa na chunga mtu mwenye hana zambi bakie tobola mikono yake. Sa damu ya mikono ya Yesu inatobolewa pale, deja kazi ya mikono yetu inaanza zala, inabarikiwa. Manake alitobolewa mikono juu kazi yako ianze zala. Usibakie tena chômeur, usibakie tena bila kazi. Acha nitabirie mtu mmoja. Kila mwenye anaamini kama Yesu alikufa juu yake na akafufuka juu yake, kama alitobolewa mikono, désormais kila kitu utagusa kitabarikiwa. Kila mtu utagusa ataendelea mu maisha. Hata ukutanane na enchanteur, ukutanane na magicien, ukutanane na wasuda na wachawi, hata uwasalimie na balifanya magrigri juu usiendelee mkazi, wewe juu ya mikono ya Yesu yenye litobolewa utaendelea, sababu damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya uchawi. Salimia jirani yako, mwambie utaendelea. Tile mkono yulu. Mimi nabariki mkono yako. Ikigusa telefone isukume bakuite batu ya maana. Ikigusa telefone Airtel Money, Orange Money, M-Pesa ikulokalize kwa jina la Yesu. Ikigusa relation, kusikue mtu ataharibisha ile relation. Badada, tia mkono ya kushoto yulu. Ile mkono yako juu mkono ya Yesu ilitobolewa, ivale bague ya mariage. Oh la la, niliwaza badada batashangilia. Narudilia, ivae pete ya ndoa. Mungu akuletee mwanaume surprise ambaye atafanya unaishi na wewe heshima. Mwenye anafanyaka kazi na mwenye hana kazi, tia mkono yulu. We mwenye unatumikaka juu ya damu yenye ilimwangika mikono ya Yesu, mimi nakupandisha kazi kwa jina la Yesu. Mimi nasinye promotion yako kwa jina la Yesu.
Haijalishi mwenye aliikala kuile poste yako, mina mudetrone, mina kuintronize kwa jina la Yesu. Na we mwenye hauna kazi ya partir ya leo, pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Mimi naona be batatoka mshomaje banaingia mkazi. Naona benye abakuwa bashefu banakuwa bashefu bakubwa. Nasema esprit ya makampuni kusindikize. Ufungule biashara yenye itaendelea. Ile uchuruzi yako mina maliza kihombo, naweka faida iongezeke kwa ajili ya damu iliyotoka mikononi mwake. Salimia jirani umwambie mikono yako inabarikiwa. Njoo maana ile mkono yako mwataigusa anabarikiwa. Wewe uko mtu wa ajabu papa, tuko watu ya ajabu. Ngoja ni profite kuizi baraka za mikono. Salimia jirani yako, mwambukize baraka za mikono, umwambie tunaenda fanikiwa. Niko naongea, siko naongea? Nani atashangilia mafanikio ya kazi ya mikono yake? Oh!
Yesu aza bien.
Asante Yesu.
Amen.
Mikono yake ilitobolewa juu kukosa kazi imalizike mu maisha yetu. Hatutakosa tena occupation. Kuitika, kukatala, tutaendelea. Ile mikono yako isihesabie ule mafranc congolais wa chini chini. Ianze hesabia ile magros billets. Ianze hesabia zile dolari za yulu yulu. Oh, niliwaza mtu wa uzima mwenye atapokea muujiza ya pesa iko hapa, aseme napokea. Pokea hayo kwa jina la Yesu. Sema na mie, migulu yake ilitobolewa. Rudilia, migulu yake ilitobolewa. Papa, kama migulu yake ilitoboka, mnajua ni juu ya nini? Mungu anaambia Joshua, popote pale nyayo za miguu yako zitawekwa, utafanya nini? Utapatawala. Manake ilfale miguu ya Yesu itobolewe juu kupitia ile damu ardhi yote tutakanyaga tuitawale. Ona, ukifika fasi hata haiko kwenu, mwenye pale ni Yesu. Useme gisi mina kanyanga hapa. Gisi mina kanyanga hapa, mina patawala. Niulize, mbingu ni ya nani? Dunia ni ya nani? Lakini kuzimu ni kwa nani? Si ni kwa shetani. Mmesikia vile Yesu anasema, tout pouvoir m'a été wapi? Mbinguni wapi? Hata wapi? Me kuzimu si ni kwa shetani. Alipata pouvoir kule ae juu migulu yake ilitobolewa, me akafika kuzimu. Kufika tu pala na kanyaga mara moya kuna kuwa kwake. Fasi yote utaweka mguu wako, utatawala ile fasi. Ngoya ni revolte mtu moya, mtu wa imani. Ukitoka hapa leo, ile nyumba yenye unapendaka Mgoma, enda jipitisha pale, uende kanyaga tu kuile bulongo. Mungu mwenye alituita atakupatia pesa, utanunuaka ile ile. Njo maana a partir ya sai, kila locataire mina mfukuza maisha ya locataire kuwa propriétaire. Mtu mwaseme ndatawala fasi yote, ndakanyanga ni kwangu. Tangu leo kokote utakanyaga, Mungu afanye ikwe eneo yako. Bandugu, tuko pamoja. Sasa attention. Attention na maadui yako. Psaume 110 inasema, assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je ferai de tes ennemis ton marche. Gusa jirani mwambie, ukitaka kuwa kenye ndakanyagia, jifanye adui yangu.
Adui yako Mungu amuweke chini ya miguu yako na umukanyagie kwa jina la Yesu. Ndo maana niwaskandalize, Yordani haikufunguka juu tu ya sanduku ya agano. Je pèse mes mots. Le Jourdain ne s'était pas ouvert à cause de l'arche de l'alliance qui était portée par les quatre sacrificateurs. Mais si le Jourdain s'est ouvert, c'est parce que les enfants d'Israël étaient accrochés à une personne qui avait la promesse disant, tout lieu où foulera la plante de votre pied, je vous donnerai en possession. Ça veut dire quoi? Mie Joshua nikiambia makuhani mkanyange mumai. Mai ikisikia tu mugulu ya benye biko na promesse ya fasi yote tutafika tunatawala. Mai na baobeire mara moja. Gusa jirani mwambie fasi yote utakanyanga kutakuheshimia. Mwambie bien kutakutii. Hata ile foyer utaidomine. Hakuna mwatachezea nyumba yako, utaitawala. Damu ya Yesu ilimwangika ya miguu juu tutawale. Wapi ile vigelegele ya mama ya wapi masifle za bapapa na bakaka?
Yes. Hallelujah.
Asante sana.
Hallelujah.
Bandugu, biko hivi au biko hivi? Biko hivi. Na hivi hivi njo itembee mu maisha yako.
Amen. Amen.
Kilonda ya saba kwa nimalizie leo. Hapa njo vitu vitaharibikia hapa. Hapa vitu vinaharibika. Batusome ubavu ukatobolewa. Batusome Jean 19:34. Yohana 19 mstari wa 34. Mkiswahili hapa Yohana 19 mstari wa 34.
Yohana 19:34 Biblia inasema, badala yake mmoja wa wale maaskari
Ndio. Mmoja wa maskari
akamchoma mkuki ubavuni,
akamchoma mkuki ubavuni.
na mara pakatoka damu na maji. Ni neno la Bwana.
Tushangilie hili. Gusa jirani mwambie habakumtobola mbavu ya droite, balimutobola mbavu ya gauche. Mu français njo wanasema c'est l'un de ces soldats aseme akamupercer les côtés. Lorsqu'on parle du côté, il est question de la partie gauche. Tuko pamoja? Mnakumbuka vile Biblia inasema que 10 000 et que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Maana le côté c'est le gauche. Mimi najua sasa nasema le gauche, wanasema sikia ile erreur. Juu wanasema la gauche. Niko sema le côté c'est le gauche, maana nasema maparti za mingi za gauche. Juu kwa matasema anaweza shamo ya vile kwa sababu tena siku ya Pasaka. Ah. Tuko pamoja? Donc le côté c'est la partie gauche. Et nani droite yayo inabakia tu la droite. Tuko pamoja? Okay. Sasa soda moya sana anza juu mu historique ya Baromesa balikuwa nafanya mtu alikufa par pendaison au kukuwa crucifié. Qu'est-ce qui se faisait? Balikuwa nafanya baangalie kama mtu hayakufa bien bamumalizie, pour que basiwaze balimaliza mtu mwenye alikuwa swate mwizi au bandi, kumbe baliacha jaribu yenye tatesa tena watu. Juu bandi anakuwa plus dangereux sa mulishindwa muua, me mulitamuua sana ponaka habadilikaki, njoo anaenda kuwa mubaya zaidi. Sasa walikuwa na bamalizia juu babatoshe magharibi siene na bangali pale juu nchi sipate laana kufuatana na sheria.
Sasa ifale bana batwala banaenda batupa mu vallée d'Hinom, katika bonde la Gehino. Ile vallée d'Hinom balikuwa na washako moto yenye haizimikake juu ya kuwa natupako maiti za babandizi lungule. Na Yesu naye njo maana Pilate, plutôt Joseph d'Arimathée na Nicodème balikimbiliaka Pilate kumulomba mwili ya Yesu baende izika pour que basiichome. Juu muniambie bangechoma mwili ya Yesu angefufukana ya wapi? Munanisikia? Sasa huyu jamaa akaanza kugauche, ni hata gauche au droite, akaenda ku droite ya Yesu, akakutana na ule jambazi. Biblia inasema alikuwa ngali napumua, akamtranspercer na lance. Ule jamaa akadai. Olia ingie ku Yesu, akaacha Yesu, akaenda kote ya pili, akaua na ule mwingine. Sana fika kwa Yesu iko, akakutana Yesu alishakufa zamani, me akamtobola. Sana mtobola mbavu, damu na maji vikamwangika. Mkumbuke kwanza huyu mwenye damu na maji natoka. Kuko wakati alisema nina kiu. Bakamupa nini? Bakamupa sifongo, vinaigre. Na akaitema kwa balitusomea si akakatala ikunya. Donc vyenye alikuwa navyo lazima bakamuima. Mais curieusement alishakufa banamtobola bie balimuima. Banaona vinamtoka ndani. Kuko vyenye unatafutaka pembeni, kumbe Mungu alishavitia moyo. Usisumbuke juu watu bakuheshimie. Usiendee watu juu bakuheshimie. Lakini tafuta kenye balikuimaka batakuheshimia. Kile kitu kibaliwaza hauwezi pata kionekane kwako, heshima itajileta. Sasa bakamtobola mbavu. Saba na mtobola mbavu, damu na mai imetoka. Inatatufunulia nini? Sema na mie mbavu. Banganga biko umu. Bachie mkono yule. Roho inakuwa ikote au inakuwa ikote? Munijibi. Roho inakuwa upande ya kuume au upande wa kushoto? Kushoto. Or njoko balitobola Yesu. Mnajua ilikuwa nafanya nini? Ile kutobola mbavu ya Yesu ikatufungulia njia muroho ya Mungu. Adamu salifanya zambi, akadecevoir Mungu, akabriser roho ya Mungu. Na munisikie bien, musikie hii ufunuo, c'est lourd. C'est très lourd bien mimi natabambi. Adamu yeye ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu muviumbe yenye Mungu aliumba kama wanadamu, murase yenye iko imene. Tuko pamoja. Adamu ndio alikuwa wa kwanza. Saa yenye anafanya zambi akabriser roho ya Mungu. Mungu akasikia mubaya kupoteza mtoto wake. Olia muue, akaua nyama. Oh, Mungu akuua nyama baba. Juu mkumbuke Mungu aliumbaka nyama mbili mbili, dume na dike. Akiua nyama moya anapoteza ile espèce. Sasa pour que asipoteze ile espèce, maana Mungu akuua baba au mama, akatwala kitoto ya nyama njoo yenye akaua. Sasa juu ya zambi ya Adamu, manyama zikasikia buchungu ya uzazi ya mtoto wao mwe wanapoteza. Or Biblia nasema apandacho mtu atafanya nini? Ndio maana Adamu vile vile uliacha wazazi ya nyama banalia, na wewe watoto yako hawatakuzikaka. Utasikiana wewe uchungu ya kupoteza mtoto. Ndio maana Kaini aliua ndugu yake. Kaini anaua ndugu yake alors que selon plan ya Mungu ni mtoto ndio anapashwa zika baba. Me hapa Adamu anazika mtoto wake juu ya nini? Naye asikie uchungu yenye bazazi nyama balisikia. Ile mabaya yenye uko nafanywa siwazi hautaivunaka. Ile roho mubaya yenye unaonesha watu siwaze na wewe hawatakuonesha roho mubaya. Ile kuuana yenye uko na uano siwaze na wewe hautakufaka. Ile kuwaziana mabaya yenye uko na waziana siwaze na wewe hawatakuwazia kama mabaya. Kabla tuko hapa chini ya dunia, kila kenye mtu alipanda atavuna. Tout se paye.
Ici-bas. Unajiweka kuwasengenya na kuwasingizia wengine maneno ya uongo. Usiwaze na wewe hawatakuchafulaka. Na sio uko na chafulana, usiwaze wewe ndio unatakata. Maana naona chafuka ndio maana unachafulana. Lakini Mungu alikuwa ameumizwa na kamtupa Adamu mbali sana. Adamu akakuwa amepoteza nafasi katika roho ya Mungu. Na hapa mwanadamu juu sie wote tulikuwa ndani ya viuno ya Adamu, sie wote tukakuwa mbali na Mungu. Ilibidi Yesu akuye sadaka iliyokubaliwa na Bwana kwa kutobolewa mbavu yake. Maana mkuki ilileta shimo, ilileta njia pembeni ya roho. Tukipita pale tunaingia mroho ya Baba. Ndio maana Yesu akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ukitaka enda kwa Baba, pita kwa Yesu, atakuonesha njoo hapa kwenye nilibachia kulwa. Mungu ananisikia kabisa. Na pale njoo kanisa ilizaliwaka. Ile damu na mai kutoka. Kanisa haikuzaliwa Pentecote. Kanisa ilizaliwa Golgotha, ikakia kuwa inauguré. Bwana asifiwe. Kanisa ilizaliwa kupitia mbavu ya Yesu kutobolewa. Njo damu na mai vinaonekana. Mai ni symbole ya parole de Dieu. Damu ni symbole ya wokovu yenye Yesu alituletea. Hivi vitu mbili vinapaswa caractériser batoto ya Mungu. Lazima uishi katika neno la Mungu na uishi maisha ya wokovu. Unataka niambie umeokoka, nioneshe damu ya Yesu mu maisha yako. Maana tabia yako ioneshe kama Yesu alikufa juu yako. Pale tutaitika kama umeokoka. Ubavu ilitobolewa. Na hii ubavu inatupatia access. Kitu hasa mimi napenda, damu na mai ndio vilifanya nini? Mesikia. Zote ni liquide. Mekuko moya yenye lipashwa meza rangi ya ingine. Au kuko moya lipashwa beba rangi ya ingine. Na njo nguvu ya kazi ya msalaba ile. Nguvu ya kazi ya msalaba, na mweusi na mwekunda, na mfupi na mfupi, na mrefu, na munene na mwembamba, kabila zote tunaitika tubebe rangi moya. Juu ya Yesu tukue watoto wa Mungu sie wote. Mai haikusema ndakuwa lwangu na damu lwake, nono vilitokea pamoja. Manake sie wote tukichanga nguvu zetu pamoja, njo kazi ya Mungu inaendelea. Njo utukufu ya Mungu inaonekana. Utukufu ya Mungu haionekane mahali ambapo kuko kutengana. Hata kama wanaisema kuko mai na damu vilitoka, me vilichangana. Niambilie jirani, tuchange nguvu zetu pamoja. Na juu tuchange nguvu pamoja, lazima tuishi kwa umoja na kwa ushirika, pia kwa kupendana. Amen, amen. Malheureusement mimi nabakia na 5 minutes. Hapana, tungali na meza ya Bwana nyuma yetu. Nini litokea kisha kufa kwa Yesu? Nigusi ile kitu juu niliahidi kidogo. Kitu ya kwanza ilitokea kwanza na Yesu hayakufa. Alisema maneno saba akiwa msalabani. Aliyatamka maneno masaba. Kuna yale aliyasema na giza haiyakuwa. Kuna maneno ingine alisema wakati ya giza, na kuna maneno alisema kisha giza. Katikati ya ile maneno, neno ya kwanza Yesu alisema, Baba, uwasamehe, kwani hawajui walitendalo. Maana walikuwa wanalumiza Yesu na hawajui venye biko nafanya. Mu mateso ya Yesu akasamehe wenye biko namfanyizia mabaya. Na ni hapa nikaelewa kama hasira ndio inatulumizaka kuzidia msamaha. Hata watu wakuumize, hata watu wakukosee, ni kweli itakuachia vidonda, lakini juu upone, sababu na uwasamee. Kuna wengine watakuumiza tu na hawatakulombaka pardon, hata kuwaka na dhamiri ya kuomba msamaha. Yesu hakusema sitawasamee juu hamkunilomba msamaha.
Hata hamu niombe msamaha, mimi nawasamehe vile. Kusa jirani mwambie wasamehe bure kwa ajili ya afya yako. Mwambie hata walikukosea wasamehe bure, ni kwa faida yako. Neno la pili akasema, leo leo utakuwa nami paradiso. Hapa aliambia jambazi. Ni matukio kubwa sana ya msalaba. Huyu mwizi balimtundika na wanadini biko najua huyu ataenda kuzimu, ataenda kufa milele. Kumbe atakutanana na Yesu ala dernière minute kumsalaba. Mumoya mubale wawili bajambazi akaanza cheka Yesu. Mwalimu, mganga, jigange, jiponye mwenyewe. Yesu hakumjibia. Ule jamaa mwingine akasema, kwa nini unamsumbua yeye? Yeye hana hatia, mimi na wewe tunajua ni wenye dhambi. Akageukia Yesu akamwambia, unikumbuke utakaporudi katika utawala wako. Japo Yesu siku moja alisemaka, atakayeamini na kubatizwa ataokolewa. Lakini msalaba ya Yesu ikarukisha huyu mwizi maetape. Na hii iko miongoni mwa faida. Kwa nini Pasaka ni ya lazima maisha ya Mkristo? Juu mwenye anaishi Pasaka, Mungu hamtembezake saa wengine. Mungu anamurukishaka maetape. Kwenye wengine juu bafanye bafikie kitu ya maana ifo bafanye miaka 10. Wewe hata mudemwa Mungu anaweza ifanya na wewe. Yesu anamwambia ule mwizi, leo leo tutakuwa na wewe peponi. Nafikiri wangesema mfanya dhambi. Eske Yesu alisema juu nilisema ukiamini na kubatizwa utaokolewa, tushuke hapa niende kubatiza. Pale pale ikakuwa bila kubatizwa, ameamini tu Yesu bila kubatizwa, naye akakanyanga paradiso. Hata haukusoma, Mungu atakupatia kazi yenye basomi bali shaka kosa. Na niliwazo tanielewa useme amen. Hata hauna makompetence kufuatana na wanadamu, Mungu atakukalifie na unaruka maetape. Simeandikwa bamwizi hawataingia. Si ndio vile nasema? Memwizi wa kwanza ule aliingia. Enyi muendelee kondane mtu amjua la dernière minute nini Mungu atamfanyizia. Bwana asifiwe. Neno ingine Bwana wangu akasema, mama tazama mwana wako, na we mwana tazama mama yako. Hapa iko naongea na Yohana na iko naongea na Maria. Esprit ya adoption. Kumbe meme mateso anaweza kubali watu wengine. Kuteseka yako isiacho na katala watu. Unaweza tu kubali wengine malgré mateso. Na neno ya ina akasema, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona ume. Hapa watu wakawaza iko na lilia Elia. Inafika wakati watu wanawaza vyenye haukuwaza. Ukipendeza wanasema ni wizi ndio inafanya afikie pale. Kama uko wakiana na uliumbiwa mwekunda, wanasema ni choko ndio ilimfahamu mwekunda. Ndio nisema mjuma atujue dunia inatakaka nini. Ukwe mwekunda aseme ni choko. Ukwe mweusi ase krize na tamu huwa alishachaka. Ukiimana se mchoyo wa grave. Na ukisaidiana aseme Freeman anataka tusakrifie. Bengine ukiwapatia sema sifa kujionesha tu. Ukitembea tu ulidunda sehe. Anawazaka kama hata kufaka, sina hata kufaka. Bo dunia on sait pas tufanye nini. Usiishi juu ya kupendeza watu. Juu kwa vitu hata ufanye hawata kupenda. Ishi juu ya kumpendeza Mungu. Neno ingine yenyewe alisema kisha kusema Eloi Eloi lama sabachthani.
Akasema neno kubwa sana, akasema nina kiu. Na ni hapa walimpatia vinaigre, akakatala. Mnajua juani aliikatala? Juu ile vinaigre ye walimpatia ilikuwa ya kusaidia kupunguza maumivu ya vidonda. Or Isaya alikuwa ishasema seme yeye ni homme de douleur habitué à la souffrance. Maana ifale gisi kutu Getsemane alitikaka tamezi ile kikombe, hange itikaka kia kupunguza ile mateso. Juu mateso ya Yesu kipunguka, si tunateseka. Me yeye akiteseka sana, si tunapona. Ndio maana alikataa. Na neno ya sita akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maana malgré niko muiturma, roho yangu hii niweke. Attention, ukuwe najua nani unakonfia kabi yako. Niongee kwa kumalizia au nisiongee? Biblia inasema linda sana kuliko vyote, sababu ndani yake mnatoka nini? Eske mnajua kama roho ni secret? Manake Yesu kumsalaba alijua nani atakonfie secret yake. Shauri ya bure hii. Vyenye unajua ukisema vitaskandalize, hata ni ami intime wako usimwambie yake hivi. Fanya Mungu akuwe mtu wako wa siri, lakini usifanye mtu yeyote mtu wa siri, sababu hata ule unayecheka naye leo, iko siku mnaweza korogana. Na mara mingi asili ya mwanadamu mkikorogana, siri zote zalikuwa nazo juu yako anayanika, anatangaza. Kwa hii juba siku yanikake kuwa nabakia na vyako, vioneshe Mungu yeye peke njo mwenye ataweka siri mzuri. Na mzee wangu akasema, mzazi wangu akiroho akasema, siri yenye haukuchunga usiwaze mwenye utaiambia njoo ataichunga. Ulishasema he ni siri, usiseme haki siwezi kutobola. Gesi ulijifungula kwake iko na mwenye nana jifungula kako. Njoo usishangale kesho biko na kutangaza makartier. Kwanza mwi generation ishakuwa ya WhatsApp, ya TikTok, ya Facebook, watakutangaza hadharani. Niambile jirani zingine siri bakia nazo. Za mzuri kama vile za mbaya bakia nazo, zioneshe Mungu njoo mwenyewe atakuwekea hazo. Na ni mubaya ukwe rafiki wa mtu mwenye hauwezi weza chunga siri. Juu mwenye alikwambia siri yake hakukosa akili. Kuko mwingine anatosha siri juu inamsumbua, lakini akiipartage na wewe yawezekana utampa shauri ambao itamsaidia. Sasa wewe anajifungua kwako, unapata marto ya kumponda na kumsaga kesho. Na kwa mwisho akasema yote. Nishaingia mu 5 minutes. Wazee mnaweza nipatia 5 minutes nimalizishe ni conclure. Wazee, mzee anaitika. Akasema yote, aseme akatoa roho akakufa. Sana kufa vitu ine haraka vilifanyika. Kia kwanza sana kufa, ardhi ikatetemeka. Kwa nini inatetemeka? Ni sababu ni ardhi, ni budongo, dunia njo imesupporte poids ya mwenye aliiumbaka. Muitikiane na mie kama hakuna Mungu mwingine nje ya Yesu. Uitike ukatale, Yesu njo Mungu. Mimi najua Biblia inamuita mwana wa Mungu, sikatale. Lakini sani mwana nijua kie tutafuta sie wana tuokolewe. Lakini yeye peke njo baba. Njo maana alibambiaka Yohana 6 ukianzia mstari wa 48 kushuka. Anasema kabla baba yenu Abrahamu akuwe. Hakusema mimi nilikuwaka. Akasema mie niko. Na ukirudia katika kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 10 mpaka 12 kushuka kule chini, utasikia wakati Mungu iko naongea na Musa, Musa anamwambia nenda ambia wana wa Israeli nani ananituma? Mungu akamwambia wende waambia yule anayeitwa Niko njoo mwenye anakutuma. Maana vile jina ya Mungu Niko Yesu nakasema mie njo niko kabla Abrahamu akuwe. Maana mie njo Mungu. Na nikienda mbali zaidi mu Apocalypse, Biblia inasema nani bo mbinguni, nani mwanakuwa ako normalement? Nani mwanaikala mkiti ya ufalme mbinguni? Si ni Mungu? Si njo mwanazungurukiwa na malaika? Lakini angalia, ukisoma Biblia Ufunuo sura 4 mstari wa 2, aseme saa Yohana alipanda mbingu inafunguka, mbele aone viti 24, aliona kiti cha enzi cha katikati, na mwenye alikuwa na ikala ndani alikuwa anafanana kama jiwe ya jaspe na sarduani. Or jiwe ya jaspe ilikuwa dernière pierre kukifua ya efodi ya Haruni, na sarduan ilikuwa lijiwe ya kwanza kukifua ya Haruni. Manake ilikuwa na represente Rubeni na Benjamin. Or Rubeni ni wa kwanza na Benjamin ni wa mwisho. Autrement dit, mwanaikala kukiti ya enzi jina yake wa kwanza na wa mwisho. Na Yesu yeye pekee anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mtaniambia haiko Mungu haye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio Mungu. Eske mnajua kama jina ya Mungu haina nguvu? Pepo gani unaweza kemea kwa jina ya Mungu ikimbie? Lakini kwa jina la Yesu, Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12, jina waliopewa wanadamu kuokolewa si jina lingine mbinguni duniani, ni jina la Yesu. Mtu mwaseme Yesu asante kukuwa Mungu wangu. Yeye ndio Mungu. Hasa saiko kudunia anakufa, ilibidi kiumbe yake ardhi itetemeke, manake iko na sinyale mwalituumbaka na dae. Mterme ingine niseme budongo, maana budongo ilifaa kilio ya Yesu. Kumbe ndio maana saa budongo tamumeza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, budongo naangalia. Biblia inasema ulitoka mavumbini utarudi, lakini budongo ikaona muwote wenye tulishameza tulimezaka, lakini huyu haiko kuliste ya watoto yetu, haiko kuliste ya watoto yetu. Banaona Yesu, no, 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 huyu haiko wetu. Njoo ikamtapika siku ya tatu, na anaitwa Malimbuko, mzaliwa wa kwanza toka wafu. Il est le vainqueur de la mort, il est le vainqueur de Golgotha. Yalikufa Golgotha, lakini gisi leo ni dimanche njo alifufukaka, afufule kila kiako kenye kilikufaka. Niko nasema ndoa yako ifufuke, gisi iko hai, kila kiako kyote kifufuke, maisha yako ifufuke, kazi yako ifufuke, afya yako ifufuke, safari yako ifufuke, biashara yako ifufuke. Ambia jirani vyako vinafufuka juu haiko tena mufu, iko hai, iko hai. Mwenye ningesema mingi niongee tu na nimalizie, niiseme nisiiseme. Angali kumsalaba na kata kamba, aseme pazia la hekalu likafani. Likafani nini? Banduku Golgotha. Golgotha ilikuwa nje ya Jerusalem. Kwenye temple kulikuwa makilometre. Me anaona akie kufia Golgotha. Oh, maana ya Golgotha ni mfupa ya kichwa, vuvu la kichwa. Juu ya nini anachagula milima yote aendee kuvuvu la kichwa? Juu anajua kulikuwa unabii kwa nasema ase itaombaka afinyange kichwa ya nini? Sasa ifo wamutilie kwenye atakuwa yulu juu afinyange kichwa bien. Ona shetani, Yesu alishamuponda kichwa zamani, alimumalizia Golgotha. Na pazia la hekalu kupasuka, manake mimi na wewe tunakuwa na accès libre kuendelea mu maisha.
Je décrète et je déclare tout voile yenye ilikuwa nafunika destinée yako ipasuke kwa jina la Yesu, ipasuke kwa jina la Yesu, ipasuke. Dada yangu, ile buyana yako batanza iona sasa, hakuna kitambaa tena watakufunika. Na kwa mwisho, non seulement voile napasuka, aseme makaburi yakafunguka na mili mingi ya watakatifu asekafufuka. Ça j'aime. Vitu vya vilikufa zamani, ba Abraham, Adamu, Elia, Elia alikuwa ishaenda, Elisha, tukirudia ba Noa wote, ba Isaka, ba Isaya wote wakachomoka. Manake kukufa ya Yesu haikufufula tu maisha yetu, ilifufula na beba alikufaka tuishasahabu historia yabo. Na njo vile vile vyenye ulishasahabu mu maisha yako juu ya ufufuko ya Yesu vitarudia mu maisha yako, vitarudia, vitarudia. Ndo maana haiko tena katikati ya wafu, amefufuka. Na kama amefufuka, natangaza ufufuko kwa maisha yako. Kiroho ufufuke na kimwili ufufuke. Ndo maana Pasaka ni muhimu kwa maisha yetu. Salimia jirani, mwambie Yesu alikufa na amefufuka, yeye ndio Pasaka yetu. Baraka zote za msalaba ni sehemu ya maisha yetu milele hata milele. Bwana abariki neno lake. Narudilia, Jehova abariki neno lake. Abariki neno lake. Na wewe abariki maisha yako. Banduku, pardon, mbona mimi nawapenda sana tena? Haki, mimi nawapenda sana. Ni juu nishakamata mipango zingine. Kama mimi na réclamer retour. Hapana retour lointain, mais retour proche. Mais ni juu mipango zingine zishakuwa. Lakini wazee, pardon, il faut tuongee. Tuone kama hatutarudia. Haki.